Katika moja ya mambo ya kuzingatia katika kilimo bora cha nyanya ni pamoja na uandaaji wa shamba. Shamba la nyanya linapaswa liandaliwe vizuri. Kuna namna mbili au tatu za kuandaa. Unaweza ukaandaa kwa kutengeneza faro au mitaro ama ukachimba mashimo. Aina hii ni aina maarufu sana kwa wakulima wengi wa nyanya. Wengi wao wanaandaa mashimo, lakini si mashimo marefu. Walio wengi wanaandaa mashimo mafupi, ila kimsingi inapaswa kuandaa mashimo marefu ambayo at least futi 2 kama haya yanayoonekana. Ni kazi kubwa, inachukua muda, inachosha, lakini ni kazi yenye matokeo makubwa. Nyanya yako itadumu kwa muda mrefu, utakula kwa muda mrefu. Leo tumemtembelea mkulima ambaye anaandaa shamba la nyanya kwa kutumia njia ya kupiga mitaro, sio mashimo. Kwa hiyo tutazungumza naye, atatuelekeza kwa nini anaamua kupiga mitaro, umuhimu wake ni nini, na tutaona anafanya namna gani katika kuandaa mitaro hiyo. Twende pamoja.
Weka hivi, utakuja uanze kufukia kama nilivyokuwa nafukia awali.
Tumsikilize mkulima atueleze kwa nini ameamua kuchimba mitaro mirefu ya futi 2 kwenda chini na kuweka nyasi na sasa anafukia. Karibu.
Hapa ni kwa sababu tengeneza mbolea ambayo ni ya muda mrefu na inaweza kutunza unyevunyevu mwingi. Jaribu kufukia hivi majani, na maana hata kama ni maji yatakayokuja, hii ardhi itajaribu kufikia kwenda chini kidogo na itaanza kuozesha yale majani. Na yale majani yakioza, baada ya mwezi mmoja ndio inahitajika kupanda.
Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe channel yetu ili kila tunapotoa video.